Ndani.
Tembea.
Eh, jameni. Mtoto wangu.
Be.
Si huko penye nimetoka wewe, nimepata maajabu huko. Wanawake kupigana. Sema vita. Na Aisha. Mbona naona vyombo kwa singa hujafanya kazi yenye nilikuachia?
Sikupewa ruhusa.
Haukupewa ruhusa na nani?
Na Makere.
Makerema ndio kusema ama ni mimi ndio kusema?
Ananiambia nisifanye kazi kabla hajarudi.
Hapo sijui nitafanya aje mimi. Wacha tu hizi vyombo zangu nitaziosha peke yangu kama yeye ndiye anakupea ruhusa ya kufanya kazi kwa hii nyumba kwanza. Wacha tu nitazifanya tu mimi mwenyewe, nitaziosha tu hapa saa hii. Nitaziosha tu hizi vyombo zangu, nimezoea kuziosha mwenyewe. Weka tu ngoje huyo mamako mwenye anakuambia ufanye kazi ndio ufanye. Akuje. Nini unangoja uambiwe?
Ni Makerema niliambia hivi.
Ndio nini ifanyike? Hakuna. Hakuna, yani siku hizi mpaka umngoje ndiye aje aseme, yeye ndio kusema sasa kwa hii nyumba, yani huwezi osha vyombo mpaka aje yeye akusemeshe, si ndio? Ha? Mpaka akusemee ndio uoshe vyombo. Hmm? Huwezi? Haya, mngoje basi. Mngoje aje tajiri wako, aje akulipe ndio uje ufanye kazi.
Mama sasa mpoe.
Wewe usinipandishe pressure. Tafadhali, tafadhali, tafadhali nishukishe tu hapo penye umefika.
Hey.
Nishukishe.
Karibu.
Nishukishe kabisa, sitaki kelele na wewe. Sitaki mgomvi na wewe.
Ni nini kelele ni ya nini?
Sitaki mgomvi na wewe.
Nawasikia kutoka kule mpaka hapa jamani, ni nini?
Sitaki. Si nilisikia ulimwambia Aisha asioshe vyombo.
Shida ni mimi?
Eh, si amesema ulimwambia asioshe vyombo.
Aisha, niliongea na wewe nikitoka hapa usioshe vyombo.
Mama, unanisaliti wewe, si ndio uliniambia?
Mimi nakusaliti aje? Si nilikuwa nikukwambia tu, wewe ulisikia vibaya basi. Mimi nilikwambia saa ngapi?
Lakini mama, si ndio ulisema?
Ai Aisha mwanangu jamani, mimi niliongea na wewe nikakwambia usioshe vyombo. Sasa unaona hiyo ndio inaleta ugomvi hapa mpaka sasa kule barabarani mimi kila mtu anawasikia venye mnaongea. Na wewe mama, wewe pia huwa huwezi ongea polepole.
Ah ah, acheni nioshe vyombo zangu, inaonekana nyinyi hamjakula na hamkuli kwa hii nyumba. Sasa kaa na Aisha yako huko, mimi nikaoshe vyombo zangu.
Hata kama kuanga mtu mwenye unaongea polepole, sasa nasikia mpaka watu wa kule wameweka tu masikio hivi wanasikia ni nini naendelea mbele hapa.
Sitaki kelele. Sitaki kelele. Eh, mkiambiwa polepole hamsikii. Sasa lazima nipige kelele maana nyinyi ni watu ni kama sijui ng'ombe hapa.
Na siku hizi jana ndio Aisha aliosha vyombo hapa.
Kwa hii nyumba. Alioshana kwani yeye hakuli?
Hata kama tunakula. Haya basi mimi Aisha. Aisha, mambo na kuchezea jina yangu uachana nayo, sawa?
Ah. Mimi sijachezea jina lako mama.
Sasa unaona mamako ameosha vyombo. Mtu mzima amesimama pale kwa singa anaosha vyombo. Wewe unaangalia, eh? Leo utafua nguo
Na hata deki atapiga kwa hii nyumba.
na kulisha watoto.
Akaye akijua hizo kazi zote zinamgoja yeye.
Mama wawili.
Mama wawili hata watatu utafanya hivyo hivyo.
Basi naomba kitu moja.
Kitu gani?
Nataka mama watatu.
Watatu wa kazi gani?
Nikimkosea mama Aisha nakimbia kwa mama Tamara. Nikimkosea mama Tamara nakimbia kwa mama Rehema.
Hiyo ni yako, wewe ndio unajua hizo vitu zote. Sisi tumefanya chenye tumesema ni ndio itafanyika kwa hii nyumba.
Ndio itafanyika.
Chenye tumesema ndio itafanyika kwa hii nyumba. Sasa wewe ujue venye utajipanga na kazi zako na mama yako watatu. Sawa? Sasa nisione tena mamako tena, sisi watu wazima tunafanya kazi na wewe umeketi hapo na remote. Hiyo unaonyesha adabu gani? Hmm? Tutoke, tumetoka kutafuta tena tunakuja tunapata tokea asubuhi umeketi tu hapo. Si vizuri.